Moja kwa moja na kupeleka hadi kwenye makala ya elimu na taaluma, ambapo hii leo tunaangazia nafasi ya walimu. Walimu wametikwa jukumu la kuwa vioo vya wanafunzi na jamii kwa ujumla, lakini walimu wengi wameonekana kubadili mitindo na hata mavazi yasiyostahiki ndio wanayovaa pindi wanapoelekea shuleni. Kwenye makala elimu na taaluma, basi mwanahabari wetu Saida Swaleh analiangazia swala hili kwa kina zaidi.
Katika shule ya msingi ya St. Paul's Shivakala, kaunti ya Kakamega, wanafunzi wamo darasani na hamu ya kuendeleza masomo. Katika darasa hili hili, madawati mengine hayana wanafunzi, huku mifuko ya vitabu ikitapakaa, champali na hata vibakuli vimo darasani, ikionekana kuwa upungufu wa walimu kukumbana na hali kama hiyo.
Naishi na nyanya na hajiwezi kulipa karo ya shule, ni kwa sababu siku zingine nakosa kuja shuleni.
Lakini tunapokutana na mwalimu mkuu, namna ya mavazi siyo ya kuridhisha. Akiwa amevalia champali, bila shaka anakosa kuonyesha taswira ya kuwa kiongozi wa shule, likiwa ni jambo lisilomkosesha usingizi. Hata anafahamu tabia ya wanafunzi kuja shuleni wakiwa wamelewa chakari.
Shida ya kwanza ni watoto wetu kukumbana na ulevi, wenyewe wanatengeneza pombe, wengine wanalewa, wengine wanacheza kamari. Na wakati wa kamari watoto wanacheza usiku wote, na tumegundua wanacheza hata saa zingine.
Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo, tume ya huduma za walimu TSC imeratibisha mavazi yanayostahili pamoja na hulka zisizofaa kuelekezwa madarasani, huku ikitajwa kuwa ni jambo lisilotiwa maanani na walimu wengi humu nchini.
Teachers are expected to be dressed well. That is, they are not supposed to be in slippers in school. They are supposed to be, for men, they are supposed to be either in their suit and ties on. They are not supposed to be in school when they are just in shirts or t-shirts, which are untouched.
Ni jambo la kawaida kwa wanafunzi haswa shule za mashinani kuja shuleni wakiwa wamevaa viatu vya champali au wengine kukosa viatu kabisa. Kulingana na wanafunzi hawa, baadhi ya wazazi ni wagema wanaotumia muda wao mwingi kuandaa pombe na hivyo basi kusahau masomo ya watoto wao.
Kuna pombe, watoto wanatoka shuleni ili kwenda kusaidia wazazi wao kupika pombe. Wakishawasaidia wazazi wao kupika pombe, wanakunywa, wanalewa na wanatoa hizi tabia kwa wazazi wetu wengine.
Huko nyumbani hatuko sawa. Vile tuko nyumbani hata kulala hatulali vizuri. Nyumba yetu nini ilitoka mabati, mvua ikinyesha inanyesha ndani, alafu kukula ni shida, lazima tutafute ndio tukule.
Kulingana na wadau katika sekta ya elimu, ulevi darasani ima wa wanafunzi au hata wa walimu ni jambo linalofaa kuchukuliwa hatua.
Any teacher allowing that habit, then action should be taken against him. The TSC should actually be informed, because if a head teacher is allowing learners to come in when they are drunk, it means also they have no problem with the drinking in the school.
Walimu wakiwa kama kioo kwa wanafunzi, wametakiwa kuwa na mienendo inayoweza kuigwa haswa na kizazi walichopewa jukumu la kuboresha kupitia elimu na hata nasaha. Kinyume na hayo, wanafunzi wengi hubadili nia na kueneza uozo katika jamii. Saida Swaleh, KTN Leo, makala maalum ya elimu na taaluma.